Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mashindano ya riadha ya Serengeti Safari Marathon yanatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu mkoani Simiyu na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 30, na kwa mara ya kwanza wanariadha watakimbia ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Wakizungumza na waandishi wa habari, waratibu wa shindano hilo wamesema zaidi ya wanariadha 800 watashiriki. Rais wa chama cha riadha nchini Anthony Mtaka amesema mashindano hayo yatatumika kupata wachezaji wapya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Hapa. Na mbio hii itafanyika mkoa wa Simiyu, kilomita 10. Tumeomba kibali TANAPA kukimbiwa mbugani, na ni kwa sababu ya hicho kibali ndio maana TANAPA wao wako hapa, kwamba kilomita 10 zile tumeziomba, at least watu wapate flavor kidogo. Unaweza ukakimbia ukaona mlima, unaweza ukakimbia ukaona ziwa. Flavor ya Serengeti Safari Marathon, utakapokimbia utapata flavor ya kuwaona baadhi ya wanyama wadogo wadogo, digidigi, swala na vitu gani. Kwa pia tunawashukuru wenzetu wa TANAPA ambao tuliwaomba kile kibali wakatukubalia. Naamini kwamba experience ya mwaka wa kwanza itatupa nafasi ya wao kuamua kama tuendelee kufanya au kutofanya, kwa maana zile kilomita 10 za mbugani. Lakini moral bottom line ni kwamba mbio itafanyika mkoa wa Simiyu na taratibu zote registration ya waandaaji watakuwa nazo.
Mkurugenzi wa utalii wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Ibrahim Musa alisema mashindano ya Serengeti Safari Marathon yatafanyika kilomita 10 ndani ya hifadhi ya Serengeti.
Kama mnavyowaona hapo, kuna 4040 Launch, kuna Hanspol, kuna House of Tents, kuna Land Africa na wengine wengi sana, wengi sana wako kwenye kukamilisha taratibu za kusponsor tukio hili ambalo ni la kipekee kabisa. Marathon hii itakuwa ni marathon pekee inayokimbiwa sehemu yake inakimbia ndani ya hifadhi. Na lengo letu ni nini? Lengo kubwa ni kukuza utalii wa ndani, Watanzania waweze kujua vivutio vyao na kuvishiriki na kuvitumia, lakini wakati huo huo itatusaidia kuongeza idadi ya watalii watakaokuwa wanakuja Tanzania, kwa sababu watakuja kukimbia hiyo siku moja, lakini lazima aje siku mbili kabla. Baada ya hapo ataunganisha safari. Kwa hiyo pia wadau wenzetu wa TANAPA na wale wawekezaji waliowekeza katika mahoteli mle ndani na nje ya Serengeti watapata.
Mkurugenzi wa Serengeti Safari Marathon Henry Kimambo alisema katika mashindano hayo kiasi cha shilingi milioni 30 kitatumika katika zawadi na maandalizi. Kimambo amesema kutakuwa na wanariadha kutoka nchi zote za Afrika Mashariki na Ulaya na Marekani.
Na kwa kufanya hivyo itatangaza hifadhi yetu, itatangaza nchi, na tunatarajia kwamba itahamasisha kupata watalii wa ndani, watalii wa kikanda na watalii wa kimataifa, kwa sababu itafanyiki.